Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake inayozidi, kwa ajili ya neema yake na nguvu zake zilizo nyingi kwa hasa watu wampendao. Nimwombe Mungu kwa ajili yako unayesikia wakati huu, neema yake ikufunike, uweza wake ukufunike. Yoyote aliyo ya mapenzi yake kwako yakatimizwe kwa neema yake yeye Kristo Yesu, na nguvu zake na uweza wake wa uokozi, na nguvu zake za ukombozi, na mapenzi yake ya kukutaka uishi kwa amani na furaha, na mapenzi yake ya kukutaka usiumie, yakatimie kwa maneno haya. Amen. Nakujia kwa title hii ya kwamba UBAYA wowote unaotenda ni kwa ajili yako mwenyewe, na WEMA wowote unaotenda ni kwa ajili yako mwenyewe. UBAYA wowote unaotenda, unautenda kwa ajili yako mwenyewe, na WEMA wowote unaotenda, unautenda kwa ajili yako mwenyewe. Hautendi kwa ajili ya mtu mwingine, hapana. Unaweza ukafanya kitu chema, unaweza ukafanya tendo jema, unaweza ukafanya jambo jema, sio kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya mtu mwingine. Kutenda wema, kutenda mema kuna faida kwa mwanadamu. Kutenda mema kuna faida kwa mwanadamu. Na mema unayoyatenda, unayatenda katika jamii, unayatenda mahali popote, unayatenda kwa maisha yako. Hayo ni kwa ajili yako mwenyewe. Ni kwa ajili yako mwenyewe. Hutendi hayo kwa ajili ya Mungu, hapana. Mungu alikuumba wewe kwa ajili ya faida zako wewe mwenyewe. Alikuumba wewe ili wewe upate raha, ili upate furaha. Mungu ni Mungu wa vyote. Mungu ni mmiliki wa vitu vyote. Ni mmiliki wa vitu vyote. Vitu vyote ni yeye Mungu anayevimiliki. Hakuvifanya hivyo kwa ajili ya faida yake yeye. Yeye ana uwezo wa kusema tukitokee chochote, chochote kitokee kwa ajili yake, anao uwezo. Lakini alikuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake yeye, kwa ajili ya faida yako wewe mwanadamu. Basi nasema kwamba WEMA wowote unaotenda ni kwa ajili yako mwenyewe, na UBAYA wowote unaotenda ni kwa ajili yako mwenyewe. Usifikiri mwanadamu kwamba neno lolote, jambo lolote unalolitenda ni kwa hasara ya mtu mwingine. UBAYA wowote unaotenda ni unampa hasara yule mtu mwingine. Hapana, unalolitenda lililo baya ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kama sio wakati huo, basi uko wakati unaokuja, lile baya ulilolitenda utaona madhara yake kwako, sio kwa yule uliyemtendea. Utaona ule baya kwako kwa vyovyote vile, huwezi kukwepa, huwezi kukwepa, huwezi kukwepa. Ule UBAYA lazima utakurudia, lazima utakurudia, lazima utakurudia. Nasema haya kwa sababu wapo watu, wako wanadamu ambao wanafanya mabaya, inawezekana kwa kushinikizwa, kwa kusukumwa na watu fulani, kwa kusukumwa na watu fulani watende baya kwa kutimiza kusudi fulani la mkuu, kusudi fulani la mtu aliye juu, au kusudi fulani la mtu anayempa kula, kusudi la mtu fulani anayemfanya yani anayemfanya walau asurvive, aishi walau apate chochote cha kuingiza mdomoni kwenye ulimwengu huu, kwenye mazingira haya, maisha haya ya kupita. Yule anayemfanya walau anampa kamshahara, anampa kitu fulani, anampa kula, anampa chakula, anampa mahali pa kulala. Yule mtu anamshinikiza kufanya UBAYA fulani kwa mtu fulani. Ndugu, UBAYA wowote unaotenda, wowote unaotenda UBAYA, iwe kwa kushinikizwa, iwe kwa kushauriwa, iwe kwa kusukumwa, UBAYA huo sio kwa ajili ya yule anayekusukuma kutenda, ni kwa ajili yako wewe, kwa sababu uko na mamlaka ya kukataa. Uko na mamlaka ya kukataa kwamba siwezi kufanya UBAYA huu, siwezi kufanya UBAYA huu. Haleluya, haleluya. Huwezi kupata faida kwa UBAYA unaotenda. Huwezi kupata faida, huwezi kupata faida kwa UBAYA unaotenda, huwezi kupata faida hata siku moja, hata siku moja. Huwezi kupata faida kwa UBAYA unaotenda. UBAYA wowote unaotenda ni kwa ajili yako mwenyewe, na WEMA wowote utakaotenda ni kwa ajili yako mwenyewe. Asikudanganye mtu kwamba unatenda wema kwa faida ya Mungu. Hapana, ni kwa faida yako wewe. Kutenda mema kuna faida kwa mwanadamu. Kutenda mema kuna faida kwa mwanadamu. Nasema haya kwa sababu wako watu wanaishi kiholela, wanatenda mabaya Kwa ajili ya kuogopa watu wengine kwamba nisipofanya jambo hili fulani atanionaje? Fulani atanionaje? Ndugu, yule utapokuwa unaumia, unaumia wewe, unaumia wewe. Hata umia yule mtu mwingine, hata umia mtu mwingine, hata umia yule mtu mwingine, utaumia wewe. Na wema utakaotenda una faida kwako wewe. Faida iko kwako wewe, sio kwa yule mtu mwingine, sio kwa yule mtu mwingine. Una faida kwako wewe. Nisikilize hapa kutoka katika kitabu cha Obadia. Nasoma Biblia hii, Biblia hii, Biblia hii. Neno lililosema Biblia hii ndivyo lilivyo, ndivyo lilivyo, ndivyo lilivyo. Utaahirisha tu kulikubali, utaahirisha tu, lakini kesho litafika, litaonekana kwamba neno lile lilikuwa ni kweli. Some katika kitabu cha Obadia. Obadia, some Obadia. Biblia hii, Biblia hii ilichokisema ndivyo kilivyo. Hata siku moja neno la Mungu haliwezi kurudi bure kinywani mwake, haliwezi kurudi bure kinywani mwake, hata siku moja halirudi bure. Lazima litimize kusudi lililotumwa kwalo. Maandiko haya, maandiko haya, haya maandiko huwa hayarudi bure hata siku moja. Tutaahirisha tu kuyakubali, tutaahirisha tu kuyakubali, ila siku inafika maandiko haya utaona ni kweli kabisa iliyosema. Na kama unavyoyasikia haya, kama unavyoyasikia haya, unavyoyasikia haya, basi ni onyo la Mungu, ni onyo la Mungu kwako wewe unaifanya ubaya kwa kushinikizwa na mtu mwingine. Unafanya kwa kushinikizwa na mtu mwingine, utakurudia wewe, sio yule aliyekushinikiza, sio yule aliyekushinikiza, kwa sababu unayo wewe utashi aliyokuumba nao Mungu, utashi aliyokuumba nao Mungu wa kukataa, kukataa lililo baya, kukataa lililo baya. Mungu alimuumba mtu ili atende yaliyo mema. Alimuumba mtu na kumuumbia mema yatende hayo, sio vinginevyo, sio vinginevyo. Obadia 1 na ule mstari wa 15. Nasoma katika Biblia Takatifu. Inasema, kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa. Siku ya Bwana i karibu sana kwa ajili ya mataifa yote, kwa ajili ya kila mwanadamu aishie juu ya nchi. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa. Sio mbinguni, sio mbinguni, sio mbinguni. Hapa hapa, hapa hapa. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa. Malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe. Malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe, sio mtu mwingine. Wako watu wenye mamlaka, wenye mamlaka fulani, wanashinikizwa na watu kufanya jambo fulani kinyume na mapenzi ya Mungu. Sivyo ambavyo Mungu anataka watu waishi au watu wafanye. Lakini kwa sababu wanashinikizwa na watu fulani wenye mamlaka, wanaamua kwenda kufanya jambo hilo kinyume na utaratibu, kinyume na mapenzi ya Mungu. Jambo hilo linakurudia wewe, linakurudia wewe, litakurudia wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Unakula rushwa, madhara yatakupata wewe mwenyewe. Haina faida ile, haina faida rushwa. Rushwa haina faida, haina faida. Leo nilikuwa napita mahali fulani, wakati naelekea hapa mahali nilipo, nakuta askari mmoja wa trafiki kasimamisha gari. Ni basi. Yule konda akashuka, hajaenda kukagua gari lina shida gani, kasimamisha gari kwa kusudi gani, ye mwenyewe hajui. Gari imesimama, imempita, imeenda kusimama mbele. Yule konda kashuka kwenye ile gari, kaenda kukutana na trafiki, wamepeana mikono. Wamepeana mikono, kitu fulani amempa. Ameingia kwenye gari, gari imeendelea. Hajaenda kukagua lile gari. Hivi kama alisimamisha ile gari kwa sababu ina spidi, wale watu wakaendelea na spidi ile ile wakaenda kupata ajali, madhara yamewapata wale watu. Wewe trafiki, wewe utasema nini kwa Mungu wewe? Utasema nini kwa Mungu wewe? Utasema nini wewe? Utasema nini wewe? Kama matairi yalikuwa mabovu, wale watu matairi yameenda kuwapasukia, wamepata ajali.
Wameumia watu mule, watoto wa watu kama watoto wako wewe, wameumia mule, wamevunjika mikono mule, wengine wamefariki mule. Wewe mbona mbaya sana wewe, mbaya sana wewe, mbaya sana wewe. Usifanye UBAYA kwa ajili ya faida. Hakuna faida kwenye UBAYA. Tenda lilikupasalo kulitenda katika namna ya WEMA, katika namna ya haki, katika namna ya uzuri wa Mungu, katika namna ya upendo wa Mungu kama inavyotakiwa. Yale unayotenda yatakurudia, yatakurudia, yatakurudia. Usikubali kufanya UBAYA kwa kushinikizwa na mtu fulani mkubwa, kwa kushinikizwa na watu fulani, kwa kushinikizwa na nafsi yako mbaya, kwa kushinikizwa na UBAYA wa moyo wako kutenda ule UBAYA. Utakurudia wewe mwenyewe, utakurudia wewe mwenyewe. Usimfanyie mbaya mtu wa haki, usimfanyie UBAYA mtu wa haki kwa sababu amekuonya jambo fulani. Usimfanyie UBAYA mtu wa haki, mtu wa Mungu, usimfanyie UBAYA. Usimfanyie UBAYA. Na kusii, na kusii kwa huruma za Mungu, usimfanyie UBAYA mtu wa haki. UBAYA ule utakurudia, utakurudia juu ya kichwa chako. Mwenye haki haachwi, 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 haaibiki milele. Utampiga ataumia sawa, utamtesa atateseka sawa. Uko wakati wa Mungu, uko wakati wa Bwana aliyokusomea katika Obadia hapa. Yale uliyoyatenda ndivyo utakavyotendwa, ndivyo utakavyotendwa, ndivyo utakavyotendwa. Malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa duniani, mtu wa Mungu. Malipo ni hapa hapa duniani. Wewe ni mtu wa Mungu, umeumbwa kwa roho wa Mungu wewe, umeumbwa kwa roho wa Mungu wewe, umeumbwa kwa neno la Mungu wewe, ulikuwa ndani ya Mungu wewe. Usifanye UBAYA, usifanye UBAYA ukifikiri unamkomesha mtu mwingine. Unafanya UBAYA ni kwa ajili yako mwenyewe. Ni kwa ajili yako mwenyewe, mtu wa Mungu, ni kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa ajili yako mwenyewe. Hufanyi UBAYA kwa mtu mwingine. Nikusii sana, nikusii sana. Usifanye UBAYA. Usifanye UBAYA kwa sababu kuna kafaida unakaona. Hakadumu, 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 hakadumu. Maradhi yatakupata, magonjwa yatakupata, kama sio wewe uzao wako. Mbele ya macho yako utawaona wakiteseka, wewe mwenyewe ukiteseka kwa sababu ya UBAYA uliofanya. Tubia uovu wako sasa, iishie haki ya Mungu, muishie Mungu katika mapenzi yake ili uwe na amani. Mithali 11 mstari wa 31 imeandikwa maneno haya, sio hadithi, sio hadithi. Hivi alivyo, ulivyoyasikia hivi, ulivyoyasikia hivi ndivyo alivyo. Tazama, Mithali 11 mstari wa 31. Tazama, mwenye haki atalipwa duniani, basi mwovu na mkosaji ni mara nyingi zaidi. Mwenye haki atalipwa duniani hapa, analipwa hapa duniani, na mkosaji na wewe mwovu unayetenda UBAYA mara nyingi zaidi. Ukitenda UBAYA mmoja utalipwa mara nyingi zaidi ya ule UBAYA unaotenda, utalipwa mara nyingi zaidi. Neno hili haliwezi kurudi bure hata siku moja, hata siku moja. Hivi nilivyosema ndivyo lilivyo, ndivyo lilivyo. Na wema anaotenda mwenye haki, wema anaotenda mtu kwa haki, ndivyo utakavyolipwa. Basi nikusii kwa huruma zake Mungu Mwenyezi, tenda haki, tenda wema katika namna ya mapenzi ya Mungu, na neema yake Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.